Mimi naitwa Dr. Nathaniel Mtinangi Luther, ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya kike, pia ni daktari bingwa wa upasuaji wa fistula. Kwa maelezo, ni tundu kati ya kibofu cha mkojo na sehemu ya ukeni, au tundu kati ya sehemu ya haja kubwa na sehemu ya ukeni. Lakini pia fistula inaweza ikatokana na kuumia kwa mrija unaotoa mkojo kwenye figo, lakini ukafungukia sehemu ya ukeni. Fistula ziko za aina tatu. Aina ya kwanza inatokana na uzazi, huwa tunaita uzazi pingamizi. Mama akipata uchungu akakaa muda mrefu kwenye uchungu bila kuchukuliwa hatua zingine zozote labda za upasuaji, kichwa cha mtoto huwa kinaenda kukandamiza sehemu ya ukeni na sehemu ya kibofu cha mkojo, na mbele ya sehemu ya mkojo tunajua kwamba kuna mfupa. Kwa hiyo kibofu kitakuwa kati ya kichwa cha mtoto ambacho ni kigumu na mfupa ambao uko mbele ya kibofu cha mkojo. Hali hiyo huwa inasababisha damu kutokutiririka vizuri kwenda kwenye kibofu cha mkojo, ambayo matokeo yake zile chembe-chembe zinakosa hewa ya oksijeni. Zikishakosa hewa ya oksijeni zinaharibika. Zikishaharibika, na kwa sababu ni muda mrefu zimekandamizwa, sasa hapo ndio linatokea tundu ambalo litakuwa kati ya kibofu cha mkojo kwenda sehemu ya ukeni, ama kutoka katika sehemu ya haja kubwa kuja sehemu ya ukeni. Pia nao ukiangalia sehemu ya haja kubwa kuna mfupa pia nyuma yake pale. Kwa hiyo ni mfupa na kichwa cha mtoto, vyote hivyo vitu ni vigumu. Katika maelezo ya mwanzo nilivyosema kwamba ni tundu kati ya kibofu cha mkojo na ukeni, au kati ya sehemu ya haja kubwa na ukeni, ni kwamba mama anakuwa anashindwa kujizuia au anashindwa kwenda haja ndogo mwenyewe. Kwa hiyo kipindi chote mkojo unakuwa unatiririka wenyewe, au haja kubwa inakuwa inatoka yenyewe kupitia sehemu ya ukeni. Kwa hiyo maelezo kwa ufupi ni kwamba mama anashindwa kuitawala haja yake ndogo kutoka, na inakuwa inatiririka yenyewe bila kuzuia. Matibabu ya fistula yapo na yanapatikana Tanzania. Zamani watu walikuwa wanaamini kwamba labda mtu ambaye anatoka mkojo bila kujizuia labda amelogwa, au labda bado ana tabia za kitoto kama tunavyofahamu. Lakini baadaye ikaja ikagundulika kwamba matibabu ya fistula yapo duniani, yapo na Tanzania yapo, na asilimia karibu 90 mpaka 95 ya kina mama wote wanaofanyiwa matibabu kwa njia ya upasuaji wanapona kabisa. Kwa sababu nikiongezea, mtu ambaye anatiririka mkojo bila kujizuia, kwanza huwa kikwake ni anaathirika kisaikolojia, na pia huwa inatokea jamii inamtenga, na wengine nafikia mpaka wanaachwa na waume zao. Kwa hiyo huyo mama anakuwa ameathirika kisaikolojia, hawezi kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, hawezi kutoka nje, hawezi kwenda kwenye maeneo mengine kama wengine labda wanafunzi wanasoma, hawezi kushiriki. Na wengine wanaofanya kazi anashindwa kwenda kufanya kazi zake. Huyo yote hayo yalikuwa yanawapata wakina mama ambao walikuwa hawapati matibabu. Lakini matibabu yalivyoanzishwa ya upasuaji, maanake matibabu ya fistula ni upasuaji pekee. Hakuna aina nyingine yoyote ile ya matibabu ya fistula. Kwa hiyo matibabu yalivyoanza kwa njia ya upasuaji, wakina mama wengi sana walirudishwa katika maisha yao ya kawaida. Na Hospitali ya Taifa Muhimbili tunafanya matibabu ya fistula kwa njia ya upasuaji, na kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiyafanya hapa. Takriban katika miaka 10 tumeshafanya zaidi ya matibabu ya upasuaji wa fistula 300.
Kwa hiyo Muhimbili tuko tunafanya vizuri, wataalamu wapo wa kufanya hizo operation. Takwimu kwa Tanzania ni kati ya kina mama 3,000 wanapata fistula kwa mwaka. Duniani, dunia nzima ni kati ya 50,000 mpaka 100,000 wanapata fistula kwa mwaka. Kwa hiyo tatizo bado lipo. Kama inavyofahamika dunia nzima, chini ya Shirika la Afya Duniani WHO, tarehe 23 ilitengwa kama siku ya fistula duniani na inaadhimishwa dunia nzima ikiwemo Tanzania. Mwaka huu kauli mbiu yetu ni tokomeza fistula, imarisha huduma za afya na wezesha jamii, ikiwa na maana ya kwamba fistula inatibika. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kushiriki kwa njia moja au nyingine, kubaini wote ambao wana fistula, kuwaambia kwamba matibabu yanapatikana na ikiwezekana kuwaelekeza kabisa ni wapi ambapo huduma hizi zinapatikana. Lakini pia kuimarisha huduma ya afya ni pamoja na kuwezesha sehemu za kupatikana uzazi bora, kwa maana ya kwamba kina mama waanze kliniki mapema ili kuweza kubaini viashiria hatarishi kwa mama ambaye ama anaweza akajifungua mwenyewe ama atahitaji operation mapema kabla ya uchungu mkali kupata na kufika uchungu ule ambao unaitwa uchungu pingamizi. Lakini pia kuimarisha miundombinu kwamba mama afikie kituo kinachofanya upasuaji mapema kabla ya kuingia kwenye uzazi pingamizi. Lakini na jamii pia yote ifahamu kwamba fistula ni tatizo ambalo lipo kwa jamii na ni tatizo linalotibika. Kwa hiyo jamii iache kuwanyanyapaa watu ambao wanapata fistula. Badala yake wawashauri, wawapeleke katika vituo vya afya, watatibiwa na watapona kabisa na kurudi katika shughuli zao za kila siku.